Akiongea kwa niaba ya Rais Samia, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela anasema watahakikisha kufikia Machi 18 kanisa litakuwa limeanza kutoa huduma.
Tutashirikiana kuona kiasi gani na sisi kama serikali tutachangia angalau kuunga mkono jitihada za kanisa kurudishia gharama ambazo mnaingia kwa ajili ya kurudishia mahitaji ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa kulaani kitendo hicho na Mheshimiwa Rais kuelekeza kabisa kwamba anatoa pole nyingi kwa kanisa, kwa binafsi na kwa waumini wote, lakini kama serikali tuko na wewe wakati wowote, tutashirikiana na hiyo tarehe 18 mwezi wa 3 basi tutakuja kushiriki pamoja katika ufunguzi rasmi kuanza kwa kutumika kwa kanisa kwa mara nyingine.
Askofu wa jimbo hilo Mhashamu Flavian Kassala ameshukuru serikali pamoja na jeshi la polisi kwa hatua wanazozichukua katika tukio hilo, huku akiitaka jamii kuacha kujihusisha na matendo ya kihalifu.
Ni wazi tatizo lenyewe linaweza kuwa na tafsiri mbalimbali na watu tuna matatizo mbalimbali ambayo tunajaribu kuangalia, kuvuta hisia pengine kutoka sehemu zingine, lakini tunalo letu la nyumbani, jeshi letu la polisi ambalo tunaamini kabisa itafikia kuwapa si waamini tu, taifa zima wa Tanzania na hata ulimwengu kuna hamu ya kuelewa nyuma yake kuwa na nini, na mtakalotupatia basi hilo tunaamini kabisa litakuwa ndilo ambalo litatuelekeza kuona sasa ni nini ambacho kinafuata.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo anasema jeshi hilo linaendelea na upelelezi ili kupata kiini cha uvamizi na uhalifu katika kanisa hilo.
Jeshi la polisi bado tunaendelea na uchunguzi. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na vyanzo mbalimbali tunaendelea kuvitumia, sio tu kwa kumtegemea yeye, ili mwisho wa siku tuweze kupata hasa sababu ya yeye kufanya hili jambo ni nini. Kwa jeshi tu la polisi linaahidi kwamba tutapata hatima baada ya kumalizika uchunguzi, tujue hasa chanzo ni nini. Lakini kikubwa naomba nitoe rai kwa Watanzania kuwa watulivu na kusisitiza kwamba tukio hili halina mahusiano ya kanisa kuwa na chuki na mtu yoyote, dhehebu lolote au taasisi yoyote. Ni jambo ambalo bado uchunguzi unafanyika na litakuja kupatiwa majibu baada ya uchunguzi, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale wote wanaohusika.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.